Usiku wa kuamkia leo tumeona Diamond Platinumz amerelease video yake ya Komasava. Kwa kweli video umeona, tumeona amefanya location tofauti tofauti duniani. Tanzania amewakilisha. Kati ya mavazi ambayo amewakilisha ya Kimasai ni vazi ambalo pia ushawahi kuvaa ukiwa nje ya nchi na ikaiwakilisha, na pia ameenda baadhi ya nchi tofauti tofauti kutokana na maudhui na lugha ambayo kwa kweli.
Wewe unapepesa macho, sema ukweli. Lile vazi nilivaa Paris na video ya Paris ili trend all over Africa. Kwa hiyo amesafiria upepo wangu, ukweli usemwe. Amesafiria, nisikuficheni, Mwambino kufanya kazi bila kukopi mtu hawezi kwenda mjini. Na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trending. Angalia mtu kama Marioo, katoa Hakuna Matata, one man army. Jeshi la mtu mmoja linamsumbua. Yeye pale ana support ya watu wa Marekani, ana support ya Wasauzi, ana support ya Wakongo. Watu 15 wasanii, kila mmoja alioshiriki mule ana nyuma na timu yake watu milioni 32 30 ngapi wana support kitu kimoja. Sasa utasema huyo msanii angeachia single ambayo ya kwake alafu tubato na Hakuna Matata. Kiukweli unajua kila kitu kinakwenda watu wa uchumi wanasemaga point of return, yani utakwenda utapika alafu you don't have other choice, yani lazima ushuke chini. Ni wakati wake akubali, wakati wake umepita. Sema nyinyi watu wa media, sijajua kama mnalipwa au mnafanya nini, mmekuwa mkihadaika kwa Mwambino. Thinking capacity ni zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumesheka hela.
Sasa wewe si hauimbi?
Mimi una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huja nifuatilie mgeni na mimi. Mimi siimbi.
Sasa wewe na
Mimi siimbi.
Naimba DC, anaimba DC pia ni msanii.
Diamond hatuwezi kuwa eh?
DC ni msanii pia.
Yeye ni kizazi cha zamani, mimi ni msanii, yule ni kizazi cha zamani. Kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa Marioo, wakati wao. Wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wa take over.
Vizazi vipi?
Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your time now. We kaa, fanya uwekezaji mwingine, mambo mengine yaendelee, lakini kwa kuimba mnatumia nguvu sana, mara umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu. Twendeni jamani, twendeni muimbe. Mule kaimba nini zaidi ya chorus?
Na video unaipa na asilimia ngapi?
DC.
Eh?
Video yake unaipa asilimia ngapi?
Video yake? Acha video kwa hiyo kama mgeni, vile vitu vya kawaida mle. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris, sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga kitu gani? Mimi ni role model wake, whether he like or not, mimi ni role model wake. Vitu vyote anavyofanya, mimi mtu wa kwanza kucheza kwenye desert, mimi hapa. Ambao kazicheza yeye pale. Kuna kitu gani kigeni? Sema nyinyi waandishi mna, na ndio maana waandishi wengi baada ya miaka 3 mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content kama mkubadilika. Baadhi ya wachache wanajitambua, mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content. Yaani mimi nakwambia hili bua hili ni uyoga. Hey, kweli kasema uyoga kwa sababu you don't have content. Mnahisi kwa sababu kasema fulani na nini na lazima mquestion kuna kipi kipya. Au pale ungeniambia bwana aliye rekodi na aliye edit alofanya color grading tumpe maua yake. Aliye rekodi na alofanya editing na alofanya color grading tumpe maua yake.
Kwa maana akafanya vizuri.
Ame edit vizuri, color collection nzuri, color grading nzuri.
Okay.
Moja moja. Hapo ndio kizuri kimefanyika. Lakini vitu vingine zile picha kuanzia ile video angalia mwanzo mpaka mwisho. Nimeenda Indonesia, yale mavazi aliyovaa ya Kihindi si nimevaa Indonesia? Au hujaniona natembea barabarani?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yaani hakuna mule tukio lililofanyika mule ambalo mimi sijalifanya. Ka copy and paste. Ka copy and paste kila kitu kaweka pale. Dubai, mimi wa kwanza tumeenda. Nienda na ule mapua. Tumeenda tumekwenda kwenye desert tunacheza na nguo nyeupe makanzu yale. Sisi hapa.
Sawa.
Ukienda Paris ni mimi hapa nilitendi mpaka mashirika makubwa yalianza kutoa statement ya utalii. Au hamkumbuki?
Ni kweli.
Sasa mbona mnajiziba data msemi? Yaani vitu hamvisemi, vitu vina trend, mmekaa mnacheka. Hey, he's doing very nice. No, ana copy and paste kila kitu changu mimi ninachokifanya. Ananifuatilia maisha yangu why? Why?
Anakufuatilia. DC.
Tafuta picha mule iliyokuwepo ambao mimi sijafanya tukio lake.
Okay.
Thinking capacity zero. Kama ana team ya creative department afukuze wote.
DC, labda tukuulize, we ni mkongwe kidogo na unafahamu kinachoendelea.
Of course sio mimi sio mkongwe kidogo, mimi ni mkongwe.
Sawa, ni mkongwe sana. Kinachoendelea kwa ndugu zako ama dada zako wawili, nadhani umekiona kule Instagram, lakini pia umekisikia kwa namna fulani.
Nimekiona. Kiukweli ngoja nikwambie, katika kitu ambacho wanawake, kuna mtu alisema, aliwahi kusema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Yaani leo nimeamini huo msemo. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Ni mwanamke.
Ni upumbavu ule. Watu mshatengeneza brandi zenu za vyakula, kila mtu anauza chakula, kila mtu anapata riziki yake.
Why are you fighting? Unatafuta nini? Wewe una wateja wako, mimi na wateja wangu. Tayari serikali imeanza kuwaangalia kwa jicho la pekee. Hawa inatakiwa wawezeshwe.
Yes.
Hawa wanatakiwa watazamwe, watengenezewe security za kazi zao. Leo serikali inapanga mipango ya kuanza kuwashika mkono, kuwatengenezea mazingira rafiki ya kufanya kazi, mnaanza kurushiana maneno. Unafikiri kuna serikali, kuna mtu anaweza kukubali kuwasaidia sasa? Ni upumbavu. Mimi nilikuwa na mheshimu Esha Buheti. Katika maisha yangu yote nilikuwa na mheshimu, sijawahi kumnyoshia kidole hata hivi. Lakini juzi amenidisappoint sana Esha.
Na hujawahi kumzungumziaga hata mara moja.
Na mheshimu kwa sababu ni mwanamke ambaye najua career yake na alivyojiposition. Shilole niliwahi kumsema siku moja tu alivyoachana na Uchebe.
Yes.
Lakini nilivyoona amejipata kwenye kazi yake ya chakula, nilikuwa namfanyia kama vivid example. Mimi nasafiri mataifa mengi. Tukikutana na wajasiriamali tunaambia huu ni mfano wa Shilole. Lakini juzi Shilole anapigiwa simu, anajua sasa yuko hewani, anaongea upumbavu. Hakupaswa kujibu tuhuma yote. Yaani tuhuma ya kipumbavu kwenye biashara yako iepuke. Sasa kama mimi leo uniguse kitu kuhusu mke wangu, unafikiri nitakijibu? Siwezi kujibu.
Huwezi kujibu.
Yule ni CPA holder. Sitaki kumuingiza kwenye mambo yangu. Wangapi wanamsema kuhusu mke wangu miguu yake? Ushaona nimejibu?
Wengi sana wanazungumzia, wanasema miguu membamba.
Kwa sababu yule ni CPA, yule tayari kashajiposition kwenye career yake na inakuwa vizuri. Sitaki kuchanganya. Anafanya kazi na mashirika makubwa. Yule ni auditor, makampuni yanamuita njoo tu audit kampuni yetu. Leo nimuingize huku. Shilole alipaswa yule Esha alipokuwa anaongea angenyamaza kimya, angekuwa amepiga jibu moja kubwa sana. Mimi ni mtu wa kwanza nilimwandikia Shilole usijibu. Labda mnaweza ili mjue ukweli.
Lakini alianza kuzungumza ni alikuwa Shilole ndo alianza kuzungumza kwa kipindi kile.
Mnaweza Shilole na nilimkanya na nilimkanya.
Ndio maana Esha akapigiwa simu naye akaongea, na baada ya Esha kuitwa na Shilole naye akapigiwa.
Sasa hawakupaswa kufanya mipasho. Brand zao walishazitengeneza, hawakupaswa.
Hawakupaswa kushwana.
Wale wote ni jioni wale. Wale wote ni jioni.
Maji ya jioni.
Maji ya jioni, maana wale sio watoto wa 2000.
Wazee wale.
Ni wazee. Wanawafundisha nini watoto wa 2000? Na kuulize wanawafundisha nini watoto wa 2000? Hamna wanachowafundisha, wanaharibu tu. Leo mimi ukiniambia binti akiniambia nataka nianze kuuza chakula, nitaambia usiuze chakula, kuna upumbavu, mtarudishiana maneno. Mwangalie mtu kama nani yule anaimba taarabu. Ana Esha kafungua chakula, umeona amemtusi mtu. Kafungua chakula anauza, amemtusi mtu. Kasimama kwenye kari yake, Isha Mashauzi, anauza zake chakula, katulia na ndoa yake changa, katulia.
Esha Mashauzi.
Ndio maisha yanatakiwa kuwa vile, ndugu zangu.
Okay. Kuna baadhi wanasema Esha Buheti kamwanza Shilole kutokana na yeye ndo alianza kusema.
Haijalishi awe amemwanza, wale watu hawapatani muda mrefu sana.
Okay.
Nataka nichunguze, nina wasiwasi wamechukuliana na mwanaume wale. Nina wasiwasi.
Au hisi labda sababu inaweza ikawa ni yule Mziwanda, kwa sababu inasemekana mwanzoni alipokuwa Shilole yuko na Nuhu alikuwa anaendaga sana kwa Esha akiwa
Sio biashara, sio biashara. Kila mtu ana wateja wake. Sasa hilo ndo nataka nilifuatilie nijue kama kweli ni mwanaume au si mwanaume. Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu wewe una wateja wako wa chakula na mimi nina wateja wangu wa chakula. Wewe una kibanio chako, mimi nina kibanio changu. Changamoto iko wapi? Kuna sehemu mtu either wamechukuliana bwana au wanatumia mganga mmoja.
Na natamani nifahamu kitu kimoja kwenye mtazamo wako. Ni kweli Shilole ana uwezo wa kununua tuzo?
Shilole hana hela kununua tuzo.
Okay.
Shilole hana hela kununua na hana akili hiyo kwanza.
Okay.
Unajua nyinyi mnaweza kuona Shilole ni mtu wa kujipesa kununua. Shilole hana akili ya vitu kama hivyo.
Okay.
Shilole kitu kikija kinakuja kwa surprise. Usifikie anaweza kuwa na akili hapa ninunue tuzo, nijilize, nifurahi, nicheke. Hana akili hiyo sio Shilole. Ukiona Shilole amepata tuzo, kapata tuzo ya halali. Anajituma. Mimi nimefanya naye kazi. Nilifanya naye kazi ya Kizimkazi. Akiamua kuzima data, anazima data, ni mwehu. Anajua kutafuta hela. Kunaambia kutoa hela yake itakanunue tuzo. Anaijua hela, ni bahili kwenye pesa. Ni bahili. Kuna muda mimi nashangaa huyu Mapua anasema, "Oh, Shilole ananipa hela." Shilole hatoi hela. Sio mtoaji wa hela. Shilole kula, kunywa, ondoka. Hela yake hakupi. Ukiniambia Shilole kanunua tuzo nakataa. Hiyo nakataa sana.
Okay.
Okay.
Sawa,
Ah, shauri yao bwana. Hao ni wanawake wameshajaribia kali yao, waliweka vizuri, shauri yao.
Okay.
Pengine una lipi la kumwambia Eshe baada ya hili ambalo limetokea?
Wapambane na hali zao. Nani? Sina cha kumwambia chochote, washajaribia wakae wapambane.
Wewe kama kaka ulishawahi kwenda kula vyakula kwao wote wawili?
Walipaswa wasipeleke vitu mitandaoni.
Okay.
Mimi mara ngapi nagombana na watu? Ushaona nimepeleka mimi na watu nagombana nao kweli kweli, sipeleki mtandaoni. Ukiona mimi mtu napeleka mtandaoni unajua sigombani naye, ni utani. Nikigombana na wewe serious, sipeleki mtandaoni.
Okay, tukitoka kwenye video ya Diamond tumeona surprise kwa Jason Derulo na watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Chris Brown ndio atakuwa atafanya remix.
Sawa sawa.
We mpumbavu Chris Brown nafikiri ni wewe yule ni msanii anajitambua. Chris Brown apelekwe na upepo, ni msanii international artist. Acha upumbavu.
Kwa hiyo kwa Jason Derulo unafikiri kwamba ilikuwa ni sahihi?
Sasa yule msanii comedian yule tamu muziki wake wa ujanja ujanja tu. Kutwa na bana bana pua. Yule ni mjanja mjanja.
Si pengine Labda waite ndugu zako kae nao chini waache hizi bifu.
Nani?
Wameshasema huyu akifa asimzike huyu, huyu
Nani? Na wasizikane kweli.
sio vizuri, mabinti wa Kiislamu wale kama kaka.
Watazikwa, nisikilize, watazikwa na siti. Hawana akili. Walijipata, walikaa vizuri, wameingiza mambo yao ya kipumbavu, wache wazikwe na siti. Na sisi hatutahudhuria maziko yao kwa sababu ni watu wazima wanafanya mambo ya kitoto. Mimi nimemwambia Shilole usijibu, usiongee lolote. Mimi hapa nimemwambia Shilole. Nakuja kuona kaongea, anafyatuka, anaongea mambo ya kipumbavu. Nilimkanya Shilole, wewe ushajipata, wewe ni mkubwa, serikali inakufahamu, viongozi wakubwa wanakuja kula kwako, wanakuheshimu, brand yako umeshaitengeneza kwa ukubwa. Usijiingize kwenye vitu vya kitoto, utarudi nyuma. Naenda kada kuropoka, wanafikia mambo ya kurogana, mambo kanivuruga.
Wanasema DC.
Shauri yao. Asante sana. Nilikuwa Dubai na familia. Unajua family first. Mke akikwambia nataka kupumzika na wewe huwezi kupepesa macho. Kwa hiyo show iliyopita nilienda Dubai, nilikuwa na familia, lakini nilimpa bless zangu zote. Nilimwambia all the best, Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Kwa hiyo show hii imenikuta niko Bongo na tumetoka wote safari, tulikuwa China. Akaniambia bwana nafanya moja bila, nikasema sawa, nitakuja kusupport mdogo kwa sababu unajitafuta bado. Maskini siku zote huwa anajitafuta. Kwa hiyo nikasema nitakuja kusupport kwenye kazi ambayo vijana wenzio wamezifanyia kazi na wewe unakuja kusafiria upepo. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kijana okote naye kidogo. Unajua yupo katika safari ya kuanza kuweza maisha ya ujenzi. Kwa hiyo anakusanya kusanya sumni sumni hizi aweze kujenga. Nilimwambia kujenga sio kwa hapa, ndio maana umeona sasa hivi anakuwa yuko serious na kazi, mara kapambana huko kapambana huku, all in all anapambana. Chawa akijipambana akijitumua, msupport. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kwa sababu najua kazi aliyokuwa nayo mbele yake.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia leo?
Of course nimependa upekee kwa sababu huyu wanaita Prof Hamo, huyu Hamo navutiwa sana na uchekeshaji wake, lakini hata namna alivyochukua hawa Saidi na mwezie ni watu ambao unaweza ukaona kiumri wadogo, lakini wanajua kuchekesha in real. Mimi sipendi mtu atumie nguvu sana kuchekesha. Yaani mtu Saidi yule akisimama tu na kamwili kake tu kwanza unacheka ghafla. Kwa hiyo nimependa watu waliowachagua, hakufata zile, unajua kuna watu wengine wachekeshaji lakini wanatumia nguvu sana. Yeye kafuata mtu ambao wana vitendo vinafanya viende mjini. Kwa hiyo nimependa, lakini na muunganiko anaiunganisha East Africa. Unajua ukifanya comedian wenzetu Kenya wamepiga hatua. Kwa hiyo ili na sisi kukua lazima tuwaunganishe wale ambao wamekuwa. Leo Wakenya wengi watafuatilia kupitia YouTube, kupitia TV, kupitia Instagram, watafuatilia kumwangalia, je, Profesa Hamo anafanya nini? Kwa sababu ni mtu wao. Kwa hiyo kitendo cha watu kumfuatilia Profesa Hamo anafanya nini inamaanisha kuwa tuna win soko lao. Msema tukiwini soko lao na sisi tunatoboa, vijana wapate kikubwa. Na mshauri awalipe vizuri makomedian, awalipe vizuri, aache kuwabana.
Umegusia kuhusiana na Profesa Hamo, unafikiri ni mchekeshaji gani ambaye kidogo anaweza kufuata nyayo zake?
Kwa hapa kwetu Saidi anaweza akarisi mikoba ya Profesa Hamo. Kwa sababu Saidi ni mzuri. Saidi ni mzuri sana, lakini nikimwangalia ujue Profesa Hamo anabadilika kutokana na audience aliyokuwa nayo. Saidi niliwahi kuhudhuria Cheka Tu moja, alibadilika kutokana na hadhara iliyokuwepo pale. Akaondoka na upepo. Alikuwepo Nape, alihudhuria kipindi kile. Aliondoka na upepo, mnakumbuka eh? He did very well. Kwa hiyo ukiona comedian anasimama alafu hafanyi kile alichokifanya mazoezi, anakuja na freestyle, muogope. Saidi ana hiyo, ana power hiyo Mungu amempa. Kwa hiyo ninahisi kwa namna moja au nyingine, na kama Profesa Hamo atatumia muda kumtazama Saidi leo, atapata kitu kikubwa. Naogopa sijajua pesa aliyomlipa kamlipa pesa gani.
Kamlipa vizuri.
Kamlipa vizuri.
Na pia
Are you sure?
Na ya na uhakika.
Are you sure?
Yeah.
Sawa, kama nitalifuatilia.
Lakini pia sasa hivi wewe na Baba Levo mna ukaribu wa
Sina ukaribu naye, mimi namsaidia. Ukisema ukaribu unakosea. Mimi namsaidia mawazo. Mawazo yake yamefika mwisho, kikomo cha mwisho.
kumbe wewe ndio unamsaidia.
Ukiona mtu anatafuta, alikuwa anatafuta hela kakwama, anaingilia kazi ambayo wengine wamezifanya, maana thinking capacity yake imepungua.
Haujawahi labda kufikiria kushirikiana naye kwenye kuwekeza kwenye chochote labda?
No, sio kuwekeza. Mimi ndo naambia chukua hela yako wekeza kwenye hichi. Yaani uwekezaji anaofanya yeye ni mimi hapa namwambia uwezo wako wa kufikiri umeshafika mwisho. Kwa sasa hapa chukua hela yako ulopata iweka hapa. Weka hapa, utaenda utaokota. Umeona anaokota sasa hivi. Kwa hiyo ukisema mimi sasa, mimi ukisema nichukue niwekeze na yeye, kwa hiyo mimi unanirudisha nyuma sasa, manake mimi niko hatua 15 mbele. Mimi naweza kukwambia kesho Tanzania itakutwa na kitu gani ambacho mtu unatakiwa utumie hiyo opportunity kujitoboa. Unajua hicho?
okay,
Nakupa, ngoja nimsaidie, unakupa sasa. Baada ya miezi mitatu kutakuwa na deal la watu wanaofuga, lakini wanaofuga halali. Kutakuwa na deal kutoka Komoro, lakini halitakuja deal la kusema tunataka nyama, hapana.
Watakuja na maudhui content za nyama, content za halali. Hii neno halali litatrend. Kwa kama unaweza kutumia akili jicho la tatu, anza andika concept note, peleka kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo wanajihusisha na watu wanaishi. Umenipata huyu kanielewa vizuri.
Okay.